Naam, katika taarifa nyingine inayofungamana na masuala ya ughaibuni, baadhi ya wahudumu wa usafiri katika ubalozi wa Angola sasa wametishia kumshtaki balozi wa nchi hiyo nchini Kenya, Marques De Faria, kwa kukosa kuwalipa madeni yao ya hadi kiasi cha shilingi milioni 9. Cycilia Wakesho anaarifu kwa kina.
Kwa mwaka mzima sasa, Daniel Muchiri amekuwa mbioni kuushawishi ubalozi wa Angola kumlipa deni lake la shilingi milioni 8.6 kufuatia huduma za usafiri ambazo amekuwa akitoa kwa wafanyakazi wa ubalozi huo tangu mwaka 2015.
Wakati wanatuambia watatulipa next month, hatulipwi. Tunajua tutalipwa next month na yenye haifiki. To a point mpaka tumeanza kuwa auctioned na bank kwa sababu ya non payment. Na bado tukiwaambia hawashughuliki.
Kupitia barua iliyoandikwa na Mburu Machua and Co Advocates, balozi huyo alikuwa ameahidi kumlipa Muchiri kiasi cha shilingi milioni 6 kufikia tarehe 15 Januari mwaka huu. Hilo halikutimia.
Kweli alisign check ya 6 million 300. Akasema kwa sababu alikuwa anaenda leave nilipwe, na akasign mpaka transfer form na nikaonyesha na macho. Nikaenda nikapeleka hiyo bank kwa bank, wakaona wakajua kweli kabisa tutalipwa, lakini sijui kuliendaje. Ambassador, the next time nilikuja kumueleza, nilikuwa nataka kumueleza vile bank zinanisumbua. Alikataa kuniona.
Na hayuko peke yake. Mwenzake ambaye hakutaka kuonekana kwa sababu za kibinafsi anaeleza masaibu yake.
Nimefanya kazi hapa na niliwakodeshia gari from February to November, na katika hiyo muda yote walinilipa tu mara moja in July 200,000. Mpaka kwa hiyo muda yote mpaka kwa sasa hawajanilipa chochote.
Walikuwa wamesikizana walipwe kila baada ya miezi 4.
Tumeenda kwa Ministry of Foreign Affairs, tumeenda kwa legal department, everywhere tukitafuta usaidizi, lakini hatujapata bado.
Shida ile iko hapa ni mismanagement ya upande ya embassy. Manake ukiongea na staff wale wanatoka Angola, wanasema pesa huwa inakuja.
Mazungumzo kati ya mmoja wa wahudumu hawa na afisa mkuu wa masuala ya itifaki kwenye ubalozi huo yalionyesha jinsi wanavyoahidiwa kila kukicha kwamba watalipwa.
You need that vehicle.
I really need it. Really.
I know you need it, but one thing, Fabio, it is also difficult for me to bring it back to continue acquiring more debt, and I don't know when I'm going to be paid this, because right now the bill has come to 1.6, Fabio. So I don't, it is very difficult for me to continue.
Cycilia Wakesho, KTN Leo Wikendi.